Miongoni mwa waandishi wa habari ambao wamejinyakulia sifa kubwa sana kutokana na namna anavyoripoti maandamano ya nchini Kenya, basi ni Larry Madowo, Mkenya ambaye anafanyia kazi kituo cha runinga cha CNN. Yupo huko na amekuwa akifanya coverage nzuri sana, wengi wanampongeza, lakini sio rahisi kwa kweli. Kwa mfano, hii hapa ni video ambayo ameshare kwenye Instagram ambayo inaonyesha alivyopigwa bomu la machozi vile vile, ambapo ameandika "Police fired tear gas directly at me and my crew yesterday repeatedly. I was so mad," kwamba ametupiwa mabomu ya machozi moja kwa moja kwake pamoja na wafanyakazi wenzake kwa kurudia rudia, na hiki kimemfanya akasirike sana. Sasa wengi wanampongeza kwa kweli. Kwa mfano huyu anasema, "Madowo, history will remember you. You are the best." Lakini wengine wanamwambia kwamba awe makini kwa sababu ni hatari wakati mwingine. Hebu mtazame na alivyokuwa anaongea baada ya kupigwa mabomu yeye pia.
Rusha ubwa! Rusha! Stop tear gassing us. Oh. Wow. What the f are you doing? Unafanya nini? Unafanya nini? Mnafanya nini? Unafanya nini? Huyu anafanya nini? Tunafanya kazi yetu, wanafanya nini? Hawana silaha. Hawana silaha. Mnafanya nini? This is insane. Okay, let's go inside there.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.